Kwenye zakatul mali ile alivyosema Mwenyezi Mungu watu watoe sivyo wanavyotoa. Sasa mimi sijui hutoa vipi, siwezi kuhukumu sivyo. Kama wewe umewaona hutoa vipi ukasema sivyo, ni wewe. Mimi sitosema sivyo. Mimi naweza kuzungumza tu zaka zataka zitolewe namna hii. Ikiwa mtu hakutoa namna hii itakuwa bado hajatoa zaka namna zitakavyo kutolewa, lakini siwezi kusema watoavo zaka watu sivyo, ila ni kweli lau Waislamu wangekuwa wazitoa. Unajua katika ulimwengu wanaoongoza kwa utajiri ni Waislamu, sio tajiri mkuu ni Muislamu. Majumua, yani tukatukua matajiri wa Kiislamu na matajiri wasokuwa Waislamu. Matajiri wa Kiislamu ni wengi kuliko matajiri wasokuwa Waislamu. Lau zile pesa walokuwa nazo matajiri wa Kiislamu zitatolewa tu zaka tu, kusitolewe kingine, hakuna Muislamu atabakia ana shida. Lakini wewe usilalamike wakupe. Kiwa mtu hakukupa hapa atakupa. Kiwa mtu hakukupa hapa usijali wewe. Hanipi ula yeye tu. Hali yeye hukuwekea wewe, na utatamani siku hiyo na ule alokuwa akikupa pia kama haku. Wajua sisi maskini tuna shida sana. Tunataka kila mtu atufanyie, yani tunataka tupewe haki yetu tu sisi, lakini sisi hatutaki kutoa haki ya matajiri kwamba tusiwaombe. Sisi kazi yetu ni kumuomba nani? Tulipo hata kumuomba yeye ndo Mungu akatuwekeza tukaomba watu. Lakini ingekuwa sisi hamu yetu kwake yeye tu, angewalainisha hawa watu na wao wakawa na hamu na sisi. Tumefahamu? Sasa wewe jukumu lako sikutaka kuangalia atoao hutoa sawa. Wewe jukumu lako, je, wewe humuomba yeye sawa sawa? Maana sisi wala matajiri hawatupi kisawasawa, na wewe humuomba Mungu kisawasawa? Mbona sisi hatutaki kumuomba yeye kisawasawa? Huyo atoa kisawasawa, tumemuomba. Wewe atakupewa na huyu kisawasawa. Lini mwanadamu atafanya usawa? Muombe yeye kisawasawa. Ukimuomba yeye kisawasawa, na huyu atakupa kisawasawa. Tuko